Maana wametuomba na sisi wacha tuwape nafasi kwamba siku fulani tuna nafasi. Sasa huoni moja kwa moja inaonyesha dalili ya kwamba tarehe 15 mchezo huu haupo. Kinachotokea hapo ni mgongano. Kwa hiyo inawezekana pande zote mbili kusiwepo na maelewano. Na ndio hiki ambacho tuliwaambia. Kutoka Machi 8 mchezo umeahirishwa.
Mwanamichezo, niko na Uchebe Yanga hapa kuizungumza michezo bana. Kubwa zaidi ni ya kimichezo. Kubwa zaidi ni huu mchezo ambao unaongelewa sana kuhusiana na dabi ya Kariakoo ambayo wao wana Yanga wanasema hawachezi. Mpaka sasa zimebaki siku 6 kuelekea katika mchezo huu, na mwenyeji wa mchezo ni Young African. Viingilio mpaka sasa havijatangazwa. Bana Uchebe, kwema
Mimi kwanza niko njema.
bana, habari yako kwa kazi zaidi na mambo mengine?
Mimi njema kabisa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye amenijalia afya njema mpaka leo tunakutana hapa na tuweze kuzungumza michezo kupitia michezo extra au vipi? Wadau inatakiwa wapate nani maneno. Nipe story uliyokuja nayo.
Bana, story zaidi ya tukianza asubuhi hii, nimekuta baadhi ya habari kwamba zikitembea kuhusiana na mchezo huu kwamba kuna baadhi ya viongozi wa bodi ya ligi wamewaita viongozi wa Young African kuzungumza hili ambalo kuelekea katika mchezo huu huenda ni ishara nzuri kwamba mchezo ukawepo katika siku hiyo ya tarehe 15.
Cha kwanza unajua mimi niseme hivi. Kiburi au jeuri sio nzuri. Kiburi au jeuri sio nzuri kwenye maisha. Sisi tuliwaambia mkitaka tukubaliane kucheza mchezo tarehe 15, tukubaliane na sisi tulichoomba, kwa sababu kama mlalamikaji wa kwanza alisikilizwa na sisi tusikilizwe. Kama mliona na hoja na sisi tuna hoja. Wakatuona sisi hatuna sababu, wakaja na majibu yao ya kejeli, viburi. Leo hii zimebaki siku 6, wanamwandikia nani uongozi wa Yanga, kesho tarehe 9 ilitakiwa wakutane kwamba bwana, tunaomba tuzungumze, kwa sababu wewe ndo mwenyeji wa mchezo na unayehusika na maandalizi 100%. Sasa mpaka sasa hivi hatuoni maandalizi yote. Haya, leo hii tunavyozungumza, rais wa Yanga Engineer Hersi yuko Marekani, yuko masomoni, chuo kinaitwa Harvard. Umeelewa? Yupo kwenye masomo. Haya, makamu wa rais yuko bize. Viongozi wengine watendaji hawezi kwenda bila idhini ya rais. Umeelewa? Leo hii unategemea kesho hata wakienda watajadili nini? Viongozi wa Yanga wapo? Maana wametuomba na sisi wacha tuwape nafasi kwamba siku fulani tuna nafasi. Sasa huoni moja kwa moja inaonyesha dalili ya kwamba tarehe 15 mchezo huu haupo.
Uwazi uoni kama ndio ilikuwepo njia sahihi ambapo bodi ya ligi ilikuwa inaongea na viongozi wa Young African kusolve kwenye hili ili mchezo upigwe?
Swala ipo hivi, wadau wote wa mpira lazima tujue mpira una sheria, una kanuni, una taratibu zake. Zikivunjwa, kinachotokea hapo ni mgongano. Kwa hiyo inawezekana pande zote mbili kusiwepo na maelewano. Na ndio hiki ambacho tuliwaambia. Kutoka Machi 8 mchezo umeahirishwa. Machi 9 tuliwaandikia barua tena, tulipelekea TFF kwamba TFF ndo wewe ndo kiongozi wa mpira Tanzania, ndo shirikisho la mpira Tanzania, wewe mwenye mamlaka wa mpira Tanzania, tuite sisi na bodi ya ligi, kuna shida. TFF walikuona umuhimu wa Yanga, walikuja na majibu partial, tunaita majibu ya juu juu, yasiyokuwa na tija, yasiyokuwa na hekima. Na sisi ndio maana tulifika sehemu kwamba kama chombo tunachokiamini ndio kipo kwa ajili ya kusimamia masuala ya michezo Tanzania kinashindwa kutusikiliza, tuna shida gani? Tukaona tuende tutoe taarifa mbele. Sisi hatukupeleka kesi kasi, Watanzania au wadau wa mpira waelewe, Yanga haikupeleka kesi. Sisi tulitoa taarifa kwamba kwenye ligi yetu kuna shida, muda wowote sisi tutapisha hodi.
Kwa sababu kasi mnasema ndani ya siku 21 toka umefanyiwa tukio la kitofauti au au kunyimwa haki yako inayokupelekea ukaona kuna dalili za yani kuna viashiria ambavyo vinakukosesha amani katika swala lako la kimpira, la kimchezo, ndani ya siku 21 uwe umeripoti. Na sisi tukaenda kutoa taarifa huku kuna shida, muda wote tutapisha hodi. Na ndio maana wale wakasema huku hatuhusiki na masuala ya kukaa vikao, tuanze kuuliza shida yenu iko wapi, rudini kule kule, mkimaliza mje huku. Sasa ndio maana tukawaacha na jeuri yenu, endeleeni, endeleeni na jeuri yenu. Mwisho wa siku wakaja wakajisema kule tumegonga mwamba. Yaani chombo ambacho kinasimamia mpira kinaleta uchochezi ili Yanga tuonekane hatuna wanasheria, mashabiki na wanachama tujui sheria, viongozi tuliowaweka hawajui sheria, wakaamua kutudhalilisha. Lugha ndogo nitumie, waliamua kutudhalilisha. Sasa leo hii wanataka maridhiano kirahisi rahisi, unategemea itapatikana? Itapatikana? Kwa hiyo sisi tunataka, na sisi kadri tulivyoomba, kama ameshindwa kuhukumu aliyesababisha Machi 8 mchezo kuto kuchezwa, basi Machi Juni 15 sisi hatupeleki timu. Waamue mawili, watoe majibu ya uchunguzi walichochunguza, wamebaini kitu gani na hatua gani zimechukuliwa. Wakishindwa, bodi ya ligi pamoja na kidau waliopo TFF wajiuzuru.
Kwenye hili Uchebe, bodi ya ligi kufikia hatua kuwaita Young African ili mzungumze, je, wanaona ni kwamba Young African wako sahihi wanachokifanya kugomea mchezo huu?
Yes, wanajua kwamba Yanga wako sahihi. Machi 8 hawana kosa lolote. Kama mwenyeji wa mchezo aliandaa maandalizi yote na alitangaza uwanja wa kutumia Benjamin Mkapa. Umenielewa? Bado tulitangaza viingilio na wadau wakanunua tiketi. Si umenielewa? Tunakuja maandalizi ya pre-matching ilikuwepo, na wao wenyewe wanakiri wazi kwenye taarifa yao ya kuahirisha mchezo, wanasema baadhi ya vitu ambavyo tumebaini, Simba kutoa taarifa kwa mwenyeji wa mchezo, Simba kutoa taarifa kwa meneja uwanja, Simba kutoa taarifa kwa mechi commissioner, hata kwenye kikao cha MCA, kikao cha mwisho, Simba kutoa taarifa kama naenda uwanjani kufanya mazoezi. Leo wasikae kwenye kizingiti kimoja. Yetu tulikuwa tunaondoa mazoea. Naomba nikuulize, uwanja wa Benjamin Mkapa wanaotambulika wenyeji wa ule uwanja ni nani na nani?
Ni Yanga na Simba.
Umenielewa? Kama ni Yanga na Simba, Yanga kitu gani akijui kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa? Simba kitu gani akijui uwanja wa Benjamin Mkapa? Mazoezi ya nusu saa au saa moja inapelekea kuahirishwa kwa mchezo. Uoni kwamba kuna hujuma fulani zilikuwa zimetumika? Na leo unakuja kutuambia kwenye taarifa yako ya bodi ya ligi mmetambua mabouncer wa Yanga.
Sasa naniliu Uchebe, katika hili kati ya bodi ya ligi wametoa taarifa yao kwamba kilichopelekea mchezo huu kugairishwa ni kwamba ni rushwa na kwamba hakuna usalama. Simba wao wanasema kwamba ni kuzuiwa katika mchezo huo. Sasa hapo ni ipi ambayo hoja iliyotumika kugairisha mchezo huo?
Zote hoja ni za kipuuzi. Umenielewa? Hoja zote, hakuna hoja yenye mashiko. Kwanza wadau wa mpira wanatakiwa waelewe, hakuna klabu inayosajili mabouncer. Hakuna klabu inayosajili mabouncer. Kwa hiyo bodi ya ligi wasituchomanishe, wasiingize kwenye mikenge sisi watu wa mpira. Hakuna klabu yoyote duniani inayosajili mabouncer. Waje watuambie kama ipo. Mimi Uchebe Yanga niko tayari kukosolewa. Niambie klabu ya Yanga listi ya mabouncer wa Yanga waliopelekwa, klabu ya Simba mabouncer, Azam na Mungo, klabu zote, vilabu vyote vionyeshe, mtupe listi ya mabouncer ili tuwe tunawajua.
Kitu cha pili, hakuna kanuni inayosema usipofanya mazoezi basi mchezo hautafanyika. Haupo. National team ilienda Morocco, sawa, ilizuiliwa kufanya mazoezi, mchezo ulichezwa kuchezwa. Ndio maana wenzetu wataalamu wa michezo waliona waweke kanuni na sheria endapo kama mwenyeji akimzuia mgeni kufanya mazoezi yake ya mwisho kuwepo na adhabu. Adhabu ziko wazi, 500,000 mpaka milioni 5 nitakiwa adhibiwe timu mwenyeji kama endapo hujamwezesha timu mgeni kufanya mazoezi, sio kwa mujibu wa kanuni.
Vibaya hivyo.
Sasa tunarudi hoja yao, viashiria vya rushwa.
Oya.
Ni nani anayehusika na rushwa? Ni nani anayehusika na rushwa? TAKUKURU alisimama kusema mechi hii ina viashiria vya rushwa. Hiyo hoja bodi ya ligi walitolea wapi? Hiyo hoja bodi ya ligi walitolea wapi? Kama TAKUKURU hajasema hii mechi ina viashiria vya rushwa, hiyo bodi ya ligi walitolea wapi hiyo hoja? Kwa hiyo ni mipango ya mikakati ilikaliwa na Simba. Mipango ya mikakati ilikaliwa na nani? Na Simba. Haya, ishu ya usalama. Ni nani anayehusika na mambo ya usalama?
Jeshi la polisi.
Jeshi la polisi. Jeshi la polisi lilisimama sehemu yoyote kwamba hii mechi
Nampigia anauliza maswali, kwa nini umeniblock?
isichezwe, hali ya usalama sio shwari?
Kuwa nyumbani. Fanya hivyo.
Hajasema.
Haikusema. Bodi ya ligi ilitoa wapi hilo jukumu?
Unaelewaga wewe? Kuna siku nimejiiba nikampigia simu, bwana usiku mwema.
Walitoa wapi?
Haijajulikana mpaka sasa.
Poa poa.
Mpaka sasa
Sasa kama vijajulikana, tuite jeshi la polisi, maana wanatuchonganisha. Tuite jeshi la polisi, tuite TAKUKURU, watueleze haya mambo,
bodi ya ligi walisema kwamba kuna uchunguzi bado unaendelea mpaka sasa, uchunguzi wa kutoka na mechi imepangwa.
Yaani mtu ambaye kama vile si mtoto sijui si kama limbukeni.
watuambie unafanywa na nani uchunguzi,
Sasa ujue bibia
watuambie huo uchunguzi unafanywa na nani.
huwezi amini yani.
Kama ni TAKUKURU tuite TAKUKURU, kama ni jeshi la polisi tuite jeshi la polisi, watuthibitishie kweli Machi 8 kulikuwepo na vurugu uwanjani.
Ni mwanangu yani mpaka
Ndio maana sababu zilizopelekea masaa machache kuahirishwa kwa nini? Kwa mchezo. Kama TAKUKURU walibaini rushwa kuanzia Machi 7, tuite TAKUKURU waje watuambie wadau wa mpira kweli viashiria vya rushwa ni hivi hapa,
mapenzi yako.
ili tujue wanachokwepa ni nini. Bodi ya ligi, TFF wanachokwepa ni nini?
Angekuwa mke wako yupo siku ya
Kwa unaona hii mechi ilikuwa ni mipango mikakati ya Simba na bodi ya ligi pamoja na TFF. Machi 8 mchezo usifanywe. Na ndio maana hakuna sababu ya msingi wao kwenye kanuni. Kuna kanuni inayosema bodi ya ligi inaweza ikaahirisha mchezo muda wote kama kuna sababu ya msingi.
kwanza yote naondoka zangu nyumbani.
Je, sababu ya msingi ni ipi hapo?
Na message aina yoyote.
Haijatoka bado.
Anarudi kwao.
Ya msingi haijatoka.
Huoni ni uhuni?
Sasa wewe unataka wewe unipigie simu kila
Kwa sababu yeye ameshika lungu, basi ana uhuru wa kukupiga tu, sio?
atakula block, atakula nyingi sana.
Hatupo tayari.
Sasa kwenye mchezo huu ambao unaelekea, bodi ya ligi wakibaki na msimamo wao kwamba mechi ipo, na wewe Young African msimamo wako unaendelea kuwa mchezi, nini kinaenda kutokea tarehe 15? Huoni kama Young African anakutana na adhabu kali kutoka katika bodi ya ligi kukatwa pointi na Simba kupewa alama zake?
Ngoja nikuulize mwandishi, swali zuri sana kwanza.
Maana kila
Anayehusika na maandalizi ya mechi 100% ni nani?
Young African ndo mwenyeji wa mchezo.
Haya, Yanga mpaka sasa hivi anatumia uwanja gani wa nyumbani?
KMC.
Je, hiyo Machi Juni 15 bodi ya ligi watawaambia Simba waende uwanja gani?
Hapo ndo haijajulikana,
Nakuuliza. Juni 15, Juni 15 bodi ya ligi itawaambia Simba aende uwanja gani?
haijajulikana kwa sababu mwenyeji wa mchezo hajatoa tamko kuhusiana na mchezo.
Sasa kama mwenyeji wa uwanja hajatangaza uwanja, wewe utaenda wapi? Na hivyo hao watu wako sio marefari, sio walinzi, sio nini, wataelekea wapi?
Kwa hiyo Young African mnajiamini kiasi kwamba mnajua kinachoenda kutokea siku hiyo?
Tunajua, tunaelewa. Sawa, watapeleka wapi?
wakwe zangu wananipenda sana. Nikijaribia bure baadaye.
Haya, nani anayehusika kama uwanja? Sisi Benjamin Mkapa hatujafanya booking. Hatujafanya booking.
Huenda wao wanatumia kama ni ule mchezo wa kwanza ilitakiwa uchezeke pale, ndo wanaenda na kanuni hiyo kwamba mchezo uliopita ilibidi uchezeke pale, ndo wanaamini kwamba mchezo utakuwa Benjamin Mkapa.
Hayo ni mazoea, ndio tunachosema. Hayo ni mazoea. Eti fulani amepanga nyumba fulani, nitaenda hiyo nyumba. Maisha yanabadilika. Maisha yanabadilika. Ndio maana Machi 8 sisi tulitangaza uwanja wa Benjamin Mkapa kutoka KMC. Je, Juni 15 kama tulitaka ikapigwa Mwanza, kama tulitaka tukaupige Kigoma, huoni kwamba sisi ndio wenye maamuzi? Wenyeji wa mchezo wanatambua umuhimu wa mwenyeji wa mchezo. Sasa tunakuja kuuliza, haya, kikao cha pre-matching team Yanga iendi kama mwenyeji wa mchezo, pre-matching itakuwepo?
Lazima kuwe na kikao, lazima kuwe na kikao.
Nakuuliza, pre-matching Yanga peleki uongozi hauendi, unadhani kuna pre-matching itafanyika? Kama haiwezi kufanyika, unaona kuna tarehe 15 kuna mchezo? Hizo alama 3 na alama 15 watazikata kwa misingi ipi? Simba itakuwa imeenda uwanja gani? Waamuzi wameenda uwanja gani?
Bado haijulikani.
Ngoja nakuuliza. No, watu waniambie sasa.
Huenda bodi ya ligi wakatoa wao tamko lao wakaamua uwanja upigwe.
Ngoja, mwenyeji wa mchezo we leo hii ndio tunarudi sasa kwamba kuna bodi ya ligi inajichukulia hatua bila kufuata sheria wala taratibu. Umenielewa? Wanatunga sheria zao. Sisi tumeelewana?
Elewa.
Kama ile mechi ya Tabora KMC na Simba ilitakiwa ipigwe Tabora, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, wakairudisha tu kwa mipango yao, eti wamejadiliana viongozi wa KMC na Simba, eti tuirudishe Dar es Salaam. Wewe ni uhuni. Yanga iko hivyo. Yanga iko kwenye misingi, iko kwenye sheria, ipo kwenye kanuni. Huwezi ukalala ukaamka ukaipeleka tu unavyoitaka. Yanga ina utaratibu. Sisi sio kama wale wazee wanywa pombe za machicha, wamelewa wanakuja eti Mike njoo. Waandishi wa habari tena, naomba niwaonye kabisa waandishi, kuwa ni makini na wazee kama wale, watakuja kuharibieni vyombo vyenu. Sawa?
Sawa sawa.
Msio mnasikiliza tu kila mlevi. Watu wamepiga pombe za machicha, mawigi hayana ushirikiano. Mungu wangu.
Wazee pia baada ya Young African kuibuka na hoja zao, lakini pia wazee wa Simba nao walivyoibuka hiyo siku walikuja pia na hoja zao kwamba walichokifanya wazee wa Yanga sio sahihi na inabidi mechi tarehe 18 ichezwe, tarehe 15 ichezwe, kwamba mpeleke timu kutokana na kauli za wazee wa Simba.
Kwanza nicheke, alafu niseme kwamba pole kwa klabu ya Simba. Pole sana kwa klabu ya Simba. Kuna watu wauni waliojitokeza kutumia nembo ya klabu ya Simba.
Kivipi
Sio wazee wa Simba. Wazee wa Simba hawajasimama kujibu hoja za wazee wa Yanga. Naomba tumnielewe. Umenielewa? Wazee wa Simba hawajasimama kujibu hoja za wazee wa Yanga. Kwa sababu naamini wazee wa Simba wana busara, wana hekima, wanajua maana mpira. Kwa hiyo wanatambua haki au wanaopigania wazee wa Yanga ni kitu gani, lina faida gani kwenye taifa letu. Kwa hiyo wazee wa Simba hawezi kujibu hoja kirahisi rahisi hivyo. Kama wazee wa Simba wana hoja zozote za kujibu, tutawakuta kwenye klabu ya Simba wakiongelea hili swala. Lakini sio watu wanavaa jezi za Simba wajiita wao ni wazee wa Simba. Kula ni kuchafua klabu ya Simba. Kula ni kuchafua klabu ya Simba. Wazee wa Yanga wameongelea Jangwani, sio? Wazee wa Yanga wameongelea wapi? Na wazee wa Simba ndio ongelea wapi?
Msimbazi?
Umenielewa? Sasa wale mlioona wanawajibu wazee wa Yanga ni wauni walevi. Umenielewa? Mzee anavaa wigi halina ushirikiano. Nakuuliza. Kile kipepeo wigi.
Nakuuliza. Nakuuliza.
Sasa Uchebe, nini kifanyike ili mchezo upigwe huu katika kuelekea tarehe 15? Zimebaki siku chache kuelekea mchezo huu wa dabi.
Simbo, vitu vinaeleweka. Bodi ya ligi watoke. So wameshindwa kubaini aliyesababisha mchezo kuto kufanyika tarehe 8 Machi 8. Basi bodi ya ligi wahusike pamoja na Kidau kutoka TFF watoke. Wakishatoka ije kamati ya mpito, bodi ya ligi ya mpito. Mimi na Simba tukacheze. Mimi Simba kwanza nimemmisi toka mwezi wa 10 mwaka jana.
Kitambo.
We, kutoka mwezi wa 10 sijamkamua. Nimemmisi.
Sasa ndio upeleke timu tarehe 15 hapo utakutana naye.
Sikiliza, yani mimi nachotaka ninavyokuwa namkamua mai wangu, niwe namkamua kwenye mazingira ya rafiki yasiyokuwa na makando kando, yasiyokuwa na shida. Sio tukimaliza waseme bwana kuna fulani amehusika hivi na hivi. Nimkamue kiwepesi safi. Maana nimemiss kweli kweli. Kumaliza au kwa mimi kwenda kuchukua ubingwa bila kumkamua mai wangu, najisikia vibaya. Nimemiss kweli kweli. Tena mwambieni Yanga tumemmisi Simba kweli kweli. Toka 19 Oktoba eti mwaka jana, toka mwaka jana mpaka leo. Wewe kweli kweli muda wote huu unakuwa hujamisi mwenzio.
Huenda ina maana msikutane msimu huu kweli bila kucheza na Simba.
Yeye mwenyewe atakuwa amenimisi. Itakuwa sio poa. Mwaka jana ndio tumekutana naye mara ngapi?
Sasa nyinyi hamchezi kama hivi, mtakutana kweli na kauli yenu hamchezi?
Yaani mwambie mai wetu yeye ajiandae muda wote tutakutana naye. Ila sio Juni 15. Umenielewa? Kidau pamoja na Mguto pamoja na Kasongo wakitoka tu. Wakitoka wawe tayari. Wawe najua wamerudi na malashilashi kutoka Morocco. Sasa hivi watakuwa hata kila hivi.
Kwa kumalizia Uchebe.
Mimi nataka niwaambie kwamba ni vyema tuongee ukweli kwa ajili ya kurekebisha soka letu liwe kwenye ubora, kuliko kuonekana mpinga hoja na hoja yako haina mashiko, haina faida yoyote kwenye mpira wetu. Hebu tuje na hoja za msingi za kusaidia mpira wetu uende mbali. Tusiwe tuna mtazamo negative, tuwe na mtazamo chanya kwa faida ya mpira wetu. Kwa hiyo ni vyema kwamba leo hii tunavyozungumza wana Yanga kwamba Juni 15 hatuchezi mpaka tupate viongozi watakaoweza kusimamia kanuni, taratibu na sheria 17 zile za mpira vizuri, basi watusikilize hoja zetu. Zikitekelezwa hizi, sisi na Simba tucheze ligi tumalize, tuchukue kombe letu, kwa sababu tunajua mai wetu sisi tunachomfanya atavaa kamba tena medali. Huko NBC atavaa medali, atakuwa si nafasi ya pili ambaye amepambana michezo 30. Sawa, huku ndio atavaa medali, huku ndio atavaa medali, na tutakayemvalisha ni sisi. Alete jeuri, atake stake, sisi ndio tutakayemvalisha. Alafu huku tunamwimbia na nyimbo. Sawa, anapita kwenye red carpet, tunamwimbia na nyimbo kwamba una melemeta mai, una melemeta, una melemeta mai wetu bwana, sisi tumemiss. Mwambie tu kwamba kikubwa zaidi, mwambie tumemiss kutoka mwaka jana mpaka sasa hivi tuna uchulo.
Bana, nashukuru sana Uchebe.
Asante sana.